Kubwa zaidi bwana, ligi kuu ya soka Tanzania bara ambapo tunashuhudia mambo yamekuwa magumu kwa baadhi ya timu. Kuna timu mpaka sasa hivi zimeshacheza mechi 4, kuna timu zishacheza mechi 2 na timu nyingine zimeshacheza mechi 1. Kuna timu kama ya Yanga imecheza mechi 1 tu mpaka sasa. Lakini cha kushangaza kwa baadhi ya timu ambazo msimu uliopita zilikuwa katika kiwango bora sana, mpaka sasa hivi ambapo timu nyingine zimefikisha michezo 4, timu hizo hazijapata ushindi wowote katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Klabu inayoshika mkia, klabu ya soka ya Ken Gold, tutakuja kuijadili hapa, lakini hasa klabu ya soka ya Coastal Union, klabu ya soka ya Azam. Msimu uliopita Azam nafasi ya pili, Coastal Union nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Lakini mpaka sasa hakuna ushindi kwa vilabu hivi. Godson Jackson, tatizo liko wapi? Kwa sababu ukiangalia Azam msimu uliopita nafasi walioishika, alama walizozipata. Msimu huu mpaka sasa ni klabu ambayo ina struggle, mechi mbili zote hawajapata alama tatu, wamepata alama 2 katika mechi mbili.
Tukianza na klabu ya soka ya Azam, ni moja ya timu ambayo ukiangalia kwa msimu uliopita walikuwa na malengo makubwa, na malengo ya msimu uliopita kwa asilimia 99 yalifanikiwa. Nakumbuka moja ya kauli ambayo alizungumza afisa habari wa klabu ya soka ya Azam wakati msimu uliopita ukiwa kwenye mechi kama 5 hivi au 6, alisema kwamba mwanzoni kabisa alisema kwamba malengo yao makubwa ni kupata alama nyingi zaidi ya zile ambazo walizipata msimu juzi, lakini pia kupata magoli mengi tofauti na yale ambayo waliyapata msimu juzi.
Mwanzoni mwanzoni.
Kwa msimu uliopita waliweza kufanikiwa yale malengo. Kwanza kabisa msimu juzi walimaliza nafasi ya 3, msimu uliopita nafasi ya 2. Lakini pia alama ambazo walipata msimu juzi na msimu uliopita alipata alama nyingi kuliko msimu juzi. Lakini pia ukilinganisha na magoli ya kufunga na kufungwa kwa msimu juzi na msimu jana pia walipata msimu jana waliweza kuwa bora zaidi. Kwa hiyo kwa msimu huu hapa tunaangalia mechi mbili, alama mbili. Mechi ya kwanza dhidi ya klabu ya soka JKT Tanzania ugenini, mechi ya pili pale Kaitaba dhidi ya klabu ya soka Kagera, anapata alama moja, wanamkurukumbi.
Kagera Sugar. Wana nkurukumbi hao.
Siwezi kusema kwamba Azam wameanza vibaya. Tunakumbuka moja ya timu ambayo ilifanya pre-season nzuri ni klabu ya soka ya Azam. Walianzia hapa Tanzania, wakaenda kule Morocco kule wakacheza mechi za kirafiki kule dhidi ya Wydad na mechi nyingine, lakini pia wakaja kuna mechi za ngao ya jamii pia walicheza dhidi ya Azam na Yanga. Lakini hapo hapo alienda kule nchini Rwanda kucheza mechi ya kirafiki kule. Baada ya hapo pia akacheza mechi za kimataifa mbili dhidi ya klabu ya soka ya nazungumzia alicheza na ile timu ya Rwanda ile APR.
APR.
Yote unaangalia kwamba alicheza mechi tafu hapa katikati. Kwa timu ambayo ingekuwa inajielewa na kwa timu ambayo ingekuwa na malengo makubwa, ingetumia zile mechi za kirafiki, zile mechi za mashindano kuweza kujijenga raundi ya mwanzo kuweza kujijenga zaidi.
Na za kimashindano, za klabu bingwa zile raundi ya mwanzo kabisa.
Lakini bado tunaona klabu ya soka ya Azam wamekosa muunganiko kuanzia eneo la kiungo mshambuliaji, eneo la ushambuliaji wamekuwa na muunganiko. Maana unaangalia washindani wa klabu ya soka ya Azam, Simba na Yanga mpaka sasa hivi. Ukiangalia klabu ya soka ya Simba kwenye mechi mbili ambazo amecheza amefunga magoli 7 na ni wa moto kweli kweli, amefunga magoli 7, hajaruhusu goli hata moja.
Ni wa moto.
Kwa Yanga pia mechi moja ambayo amecheza kafunga magoli 2, hajaruhusu goli hata moja. Unaona kabisa kwamba combination ya hizi timu mbili Simba na Yanga kuanzia eneo la viungo washambuliaji, eneo la ushambuliaji wako vizuri, lakini pia hata katika maeneo ya ulinzi pia hizi timu zipo vizuri, Simba na Yanga. Kwa hiyo kwa Azam ni moja ya timu ambayo nadhani kwamba bado wana muda wa kuweza kujijenga, wana muda wa kuweza kujirekebisha pale.
Godi, unaposema wana muda wa kujijenga, lakini ukijaribu kutazama ni kama wanaanza tena upya, kwa sababu ndo kwanza msimu tumeuanza, Dabo akawekwa pembeni, wameleta kocha mpya na ndo kwanza wamecheza mechi mbili na wanaelekea katika kibarua dhidi ya KMC, alafu wana mechi pia dhidi ya Coastal Union.
Dhidi ya KMC.
Coast na wenyewe wanajikongoja, hawajapata ushindi katika mchezo wowote. Hii tunasema bado kwamba wanaanza au wameshajichanganya mapema kwa sababu wana kocha mpya alafu tena ndo kwanza msimu umeanza.
Bado na nafasi, maana unajua kupata alama 2 kwenye mechi mbili, hujapoteza alama 3 kwenye hizo mechi mbili. Kwa timu ambayo bado inatamani kuwa na malengo makubwa, haijachelewa.
Nadhani kwamba Dabo kuwekwa pembeni pamoja na Bruno Ferri ambao walikuwa ni makocha wa klabu soka ya Azam kuwekwa pembeni, si kwamba hawakuwa makocha wazuri, maana kama wangekuwa makocha wabaya basi msimu uliopita wasingemaliza nafasi ya pili mbele ya klabu soka ya Simba, lakini pia kulikuwa na timu nyingine moto kweli. Lakini pia wangekuwa makocha wabaya wasingeshiriki pia mashindano ya CAF, wasingepata ushindi mchezo dhidi ya klabu soka ya APR. Lakini pia kama wangekuwa makocha wabaya mechi ambayo walicheza kule Rwanda, ile mechi ya kirafiki ile, pia wasingepata ushindi. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba management pale klabu soka ya Azam ni moja ya management ambayo kwa mara baada ya misimu kadhaa kuonekana kutokuwa serious. Kwa hapa katikati kuna changes ambazo tumeziona kwa upande wa management, kwa upande wa uongozi wa juu wa klabu soka ya Azam. Kwa hiyo mimi ninachokiona kinachowaumiza au kinachowaangusha sana klabu ya soka ya Azam, kwanza kabisa ni kutokuwa na ile pressure, yaani kwamba ile pressure ya mashabiki Kwao ni ndogo.
kwao ni ndogo.
Kwa Simba akifanya vibaya mashabiki watatoka hadharani, wataongea bwana hivi na hivi.
Wanachama watazungumza.
Wanachama watazungumza. Wanachama watazungumza, watafanyaje, na Simba watapambana tu, watafanya vizuri. Kwa Yanga pia wasipofanya vizuri wanachama watazungumza. Lakini kwa Azam pale wamekuwa na huo ufinyo wa wanachama, hawana watu wa kuwazungumzia, ni kwamba wakifanya vibaya fresh, wakishinda fresh. Wamemaliza nafasi ya pili, lakini pia hamna mtu ambaye amewazungumzia bwana Azam bwana alikuwa wazuri eneo hilo.
Ukosoaji haukuwa mkubwa.
Ukosoaji au pongezi hazikuwa nyingi. Lakini Simba amalize nafasi ya 4 au ya 3 tu alipomaliza juzi, tumeona namna ambavyo moto umewashwa. Kuna viongozi pale waliweza kujiuzulu pale, unazungumzia akina Try Again, akina Shangazi kwenye bodi ya wakurugenzi pia, japokuwa amerudishwa. Tuliona moto ulivyokuwa kwa mwenyekiti Moto ulivyokuwa kwa Mwenyekiti wa Simba pale, moto ulivyokuwa kwa Murtaza Mangungu pia kwamba astaafu, aachie ngazi, aachie timu yao.
Mpaka Mo Dewji akarudi. mwenyekiti tena. Aachie timu yao.
Lakini Mo akarejea. Lakini kwa Azam hata wakimaliza nafasi ya 5 hatuwezi sikia bwana Popat ajiuzulu. Hatuwezi kujisikia bwana sio fulani aondoke pale kwa sababu hawana pressure ya mashabiki. Kwa hiyo kitu kama hicho ndio kinawafanya klabu soka ya Azam kutokuwa na ule moto wa kufanya vizuri. Maana wana wachezaji wazuri, wana wachezaji ambao ukimpeleka pale Yanga, ukimpeleka pale Simba atafanya vizuri zaidi. Mfano mtu kama Faisali, lakini pia tutazungumzia kina Sila, kina Akaminko katika eneo la kiungo pale.
Kuna kina Jibril Sila,
Wana bonge moja ya kipa Mohamed Mustafa. Ni kipa ambaye
kwamba ukiwapeleka timu kubwa nyingine wanaweza wakapata nafasi.
anaweza wakafanya vizuri. Kwa mimi ninachokiona kwa Azam bado wana nafasi. Kama wapo serious na kile ambacho wanatamani kukifanya msimu huu hapa, basi naona bado wana nafasi ya kuweza kufanya vizuri kwenye mechi ambazo zinafuata.
Kabisa. Na mechi inayofuata watacheza na klabu ya soka ya KMC, itakuwa ni siku ya Alhamisi ya tarehe 19 Septemba. Wataki.